Ambayo ni salama itamuongezea confidence. Itamuongezea nini? Confidence. Kwa maana akikaa hatakuwa hana wasiwasi. Atakapokuwa darasani na yeye atapata elimu yake nini vizuri. Itamuongezea kujiamini, ndio confidence hiyo niliyosema, si ndio? Kwa hiyo atajikuta na yeye hana tofauti hata katika kipindi hicho ambacho yupo. Ndio malengo, na ndio maana serikali pia huwa inasisitiza na huwa inatutaka pia tuzitoe ili kumfanya mtoto wa kike, kwa sababu hili ni swala ni la kimaumbile, ni swala la Mwenyezi Mungu mwenyewe na uumbaji wake, si ndio? Kwa hiyo tunapitia hiki kipindi, lakini haina ya maana tuwe wanyonge. Sijui tunaelewana? Ni kipindi ambacho tunatakiwa tuendelee kuwa na maisha yetu ya kawaida kama nini kila siku tunavyoendelea. Kwa hiyo hizi hedhi na nini zinakuja kuwasaidieni kwa wale watakaopata, najua sio wote, wachache wenu watapata, lakini na tungependelea zaidi wapate wale ambao wana mahitaji kweli nini ya hizi pads, ndio watakao pewa. Kwa hiyo tutazikabidhi, lakini walimu mwisho wa siku watajua nani ni nani wa kufanya nini wa kupewa. Lakini lengo ni kuwasaidieni ili muweze kusimama imara, na mwisho wa siku na nyinyi tunategemea tuje tuone tunapata wakina Mama Samia wengi. Kama sio rais basi tupate mawaziri, kama sio mawaziri tuje tuone wabunge, si ndio? Kama sio wabunge, mnataka kumtoa tabasamu eh? Kama sio wabunge basi mje mpate madiwani, si ndio? Kama sio madiwani mje kuwa watendaji. Siku hizi kila sehemu wamekaa watu ambao wamesoma. Una elimu huwezi kupata kazi, sijui tunaelewana? Kwa hiyo ndio maana tunawapeni hizi, na lengo hasa tumelenga watoto wa kike kwa sababu ndio zinaowahusika. Kwa na watoto wa kiume na nyinyi mnazihitaji? Hapana. Hapana, si ndio eh? Ndio. Maana ungeniambia unazihitaji ningekuuliza una mchumba au nani unataka umpelekee, na wewe uruhusiwi, si ndio? Kwa hizi tumewaleteni dada zenu kwa sababu tunataka wajiamini, tunataka waweze kutimiza wajibu wao vizuri wanapokuwa wapi? Shuleni. Lakini pia kipindi cha hedhi nimesema mnatakiwa muwe sana ni wasafi sana, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu kipindi hicho tunategemea pia magonjwa yale nyemelezi, usipokuwa msafi yanaweza yakakupata, alafu yakakushinda pia yakakufanya ushindwe kuingia wapi? Darasani. Darasani. Kwa hiyo na hiyo pia wanapotumia hizi pads, ukitumia vitambaa visafi utapunguza muwasho, mafangasi, manini yote utayakuta yanakaa mbali na wewe. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo kutumia hiki pia tunatumia kielelezo kuwakumbusheni usafi kwa mtoto wa kike, ingawa na watoto wa kiume pia mnatakiwa kuwa wasafi. Sijui tunaelewana? Usafi ni moja ya kitu muhimu sana katika maisha yenu. Ukishakuwa tu msafi utajikuta unaepuka magonjwa mengi ya ngozi, kila kitu, kwa sababu magonjwa mengi pia yanakuja kwa ajili ya nini? Ya uchafu. Lakini hapa nyie nikiwaangalia wote mnaonekana ngozi zenu ziko safi, mnaoga vizuri, jipigieni makofi. Na ukimuona mwenzako ngozi yako chafu, mwambie wewe hujaoga, uwe unaoga. Si ndio eh? Umeshamuona? Muwe mnaambizana pia kuoga, si ndio? Lakini kingine tuwe tunapiga nini? Mswaki. Watoto wengine ukikaa mdomo unanuka. Mpo nao humu? Au hakuna, si ndio? Ndio. Lakini ukimsikia mwambie piga mswaki vizuri. Kwa sababu sasa hivi ndio mnatengenezana, mnaenda wewe unayeambiwa usijisikie vibaya. Sijui tunaelewana? Na wewe usimwambie kwa kumnyanyasa, mfate mwambie leo mdomo wako hauko nini?
Naitwa Lucy Pasco toka Kilabela Sekondari, ni mwalimu wa malezi ya watoto wa kike. Leo nimefurahi sana kwa mkuu wa wilaya kututembelea katika shule yetu na kutuletea huduma ya taulo za watoto wa kike. Kwa kweli nimefurahi sana kwa sababu katika zile tulizonazo wametuongezea. Na kwa elimu hii aliyoitoa hapa mbele huyu mama tunamshukuru kwa sababu amewafungua hao watoto. Asilimia kubwa walikuwa hawajui huduma ya nini ya pedi. Tukiwaelekeza sisi walikuwa wanaona kama sisi tunawalazimisha, wao wanaamini kwamba mtoto akitumia pedi hawezi kuzaa. Lakini leo alivyoelimisha, na hisi watakuwa wamepata elimu nzuri sana kama kumbe pedi ni kitu cha muhimu kwa mtoto wa kike akiwa shule. Changamoto ya kwanza ni mila potofu. Kwanza watoto hawa wanakotoka huko wamejengewa kwamba mtoto wa kike haruhusiwi kwanza kumeza dawa za kutuliza maumivu akiwa kwenye siku zake za hedhi. Pili, hawaruhusiwi kuvaa pedi. Kwa sababu pedi wanasema akivaa pedi hatazaa kisha kuja kuwa mtu mzima. Kwa hiyo hata tukiwaelimisha walikuwa unakutana na mifuko ile ya sokoni ile Iko kwenye ndoo. Unakutana na magazeti yako kwenye ndoo. Unakutana na manini haya yanaitwa sukuma, maturubai yale malaini laini yale yaliyoishaisha yako mle. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto mno, unamuelimisha lakini tena kesho unakuja unakutana na kitu kama hicho. Lakini leo kwa kweli elimu imekuwa ni nzuri sana. Japo na sisi tulikuwa tunaendelea kuwaelimisha na tulikuwa tunanunua kila mwisho mwezi tunanunua maboksi. Kwa hiyo haya yatakuwa yameongezea katika zile ambazo tunazo.
Kwa majina naitwa Patricia Patrick, nasoma kidato cha tatu. Nashukuru sana uongozi kwa kutuletea hizi pedi ambazo zinawasaidia wasichana wakati wa hedhi katika kujistiri. Asanteni sana. Afu pia hii inawafanya wasichana kujiona wanaweza, pia wanajitahidi kwenye masomo yao ili kuongeza ufaulu wa wasichana. Wanakuwa wanajisikia free wanapokuwa darasani, hawaoni aibu. Pia inasaidia wasichana kutokukosa vipindi hapa shuleni, maana na wasichana wengine wakati wanapokuwa hedhi wanakosa vifaa vya kujistiria, wanaacha kuja shule kwa kuogopa aibu ile, labda watachekewa na wanafunzi wenzao. Lakini kwa uwepo huu wa viongozi wetu ambao wametusaidia kutuletea hizi taulo ambazo zitawasaidia.
Kwa majina naitwa Velina Mlamba, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Kiukweli tunashukuru sana kwa msaada wa pedi mliotuletea. Tunaomba muendelee kutuletea hii misaada kwa sababu ambapo hatuna hii misaada, kuna wanafunzi wengine walikuwa wanafikia wakati hadi wa kuacha shule kwa sababu hawana vitu vya kujistiria wakiwa kipindi cha hedhi. Kitu kingine kilichokuwa kinapelekea wasichana kutokuja shuleni wanapokuwa wakati wa hedhi darasani, wanaweza wakawa wanatumia vitu vile hatarishi ambavyo kama karatasi. Kwa hiyo zile karatasi unakuta zinalainika sana, zinawapelekea wao ile damu ile ya hedhi inachirizika chini na wao wanajisikia wako huru sana wakiwa darasani. Hasa kupitia hii misaada mliotuletea tunaweza kujistiri vizuri na kuhudhuria vipindi vyote, na tuna uhakika wa kwamba hatutakosa vipindi vyote darasani, tutakuwa tunahudhuria wakati wote.
Tumefika shule ya sekondari Kilabela ikiwa kama tumechagua iwe kama sample ya kufanya zoezi letu hili la kuwagawia watoto wa kike taulo za kike, kwa Kiingereza tunaita pad. Tumefanya hivyo kwa kulenga kwamba tunataka kuwa na jamii yenye watoto wa kike wanaojiamini, na mimi naamini kwamba mtoto wa kike akijiamini anaweza kulea familia, anaweza kuwa na watoto na jamii kwa ujumla inayojiamini. Kwa hiyo malengo yetu hasa hasa ilikuwa ni kuwafikia watoto wa kike ambao wanatoka kwenye familia duni, na tulifanya screening, tulifanya hatua ya kutaka kujua kwamba familia hizo ni zipi. Kwa hiyo tuliwatumia maafisa elimu kata huko katika maeneo tofauti, lakini tuliwatumia wakuu wetu wa shule, na hivyo ikawa rahisi kwetu kuwapata wale watoto kutoka shule zetu zote za sekondari za serikali katika halmashauri yetu ya wilaya ya Sengerema. Na mimi niwaombe jamii, niombe jamii, baba, mama, dada, taasisi mbalimbali zilizopo Sengerema, tujenge moyo wa kusaidia, si tu katika eneo hili la kutoa taulo za kike, lakini tufunguke, tuangalie, tusome jamii inahitaji nini na tuweze kuwa watu wa msaada kwa jamii yetu. Itafanya tuwe na jamii ambayo ina afya na tutapunguza. Unaona, tunajifunza kwamba jamii inakabiliwa na matatizo mengi, afya ya akili na kadhalika. Kutoa msaada si lazima pesa, lakini chochote ulichonacho, mawazo, zungumza na mtu unapoona ana shida, mwelekeze afanye nini ili aweze kutoka katika changamoto fulani ambayo umeona anakabiliwa nayo.